Mtazamaji wa Global TV, niko na Mboto Haji katika hoteli ambao wamefikia hawa mashabiki na wanachama wa Young African. Na sasa nitamuuliza kile ambacho kinaendelea hapa Algeria, hali ya hewa, lugha, mgongano na vitu vingine. Lakini kikubwa ni mashabiki wa Yanga waniambie kile ambacho kimetokea katika hoteli ya wachezaji wao kule Legacy Luxury Hotel. Wamevamiwa usiku wa jana na wamepigwa mafataki, vurugu na vitu vingine vingi usiku wa kuamkia leo. Yapi maoni yao, upi mtazamo wao? Naitwa Irene Kilango, karibu. Mboto, za hapa Algeria mshazoea zoea kidogo?
Naam. Mimi sasa naongea Kifaransa, naongea Kiarabu ya, lakini nachoongea wewe unisikii wala unielewi, na mimi mwenyewe hata naongea nao hata Waarabu wenyewe wanielewi. Yaani kwa kifupi sieleweki.
Umo umo.
Yaani unataka uongee ongee tu upite pite unapopita ya.
Okay, unajisikiaje kuwa hapa Algeria? Lakini pia kikubwa ni finali hii ambayo kwa Tanzania ni mara yetu ya kwanza kushiriki katika kombe la shirikisho tangu lilipoanzishwa 2004.
Tulikuwa tunaona tu kwenye TV wenzetu fainali watu wanafanya, wenzetu wanaenda wanapata wanakosa wanapata wanakosa. Mimi kwangu naitumia kama bahati, kwa sababu kuna Watanzania wengi wangetamani kuja kujiunga na watu huku, lakini kwa bahati nzuri au mbaya wengine hawakubahatika kuja. Mimi ina maana kama ni mtu ambaye nimebarikiwa kupata hii nafasi hivyo.
Okay, ukitazama kile ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo katika hoteli ya wachezaji ambao wamefikia, lakini pia viongozi wa Young African, yapi maoni yenu nyinyi mashabiki? Nikianza na wewe Mboto.
Binafsi mimi mashabiki wa USM Alger wameenda kupiga fataki pale, nafikiri wameenda kupiga ili wawatoe wachezaji wetu mchezoni, kwa sababu kimichezo ukimfanyia mtu kitu kidogo tu unamtoa mchezoni, lakini hiyo mara nyingi inakuwaga kwa watu ambao wenye ngozi nyeupe, nazungumzia wazungu, Waarabu, ni watu ambao wanahitaji wakifanya kitu wafanye kimenyooka hivi. Ukiwachezesha tu kidogo, manake unawatoa mchezoni. Sasa kwa sisi wa Tanzania hayo matukio, hizo shida tumeshakutana nazo, sio mara moja, sio mara mbili. Maisha ya namna hiyo sisi tushakutana nayo, watu hata kwenye mipira. Mimi nimecheza mpira Temeke Squad pale, kama umeshawahi kufika, kuna sehemu panaitwa Temeke Squad, ule uwanja wa squad ule, Buriaga pale. Mnacheza mpira, kuna mtu anakutukana, yani unataka kurusha mpira, kuna mtu anakutukana, ukipanda na hasira unampiga, lakini unajikuta yani yule anakutukana alafu yale maisha naamini ndio wachezaji wetu wengi wa Kitanzania wanayo maisha ya Kiafrika, kwa maana kwamba hata ukinitukana mimi nachukulia poa tu.
Na Kiafrika.
Mimi ukija wewe ukisema unanidhalilisha ni sawa sawa na mchezaji mmoja wa Brazil anaitwa alikuwa anaitwa nani yule Daniel Alves, zaidi
Nyinyi ndio.
kuliko sisi tulioyapiga. Kwa hiyo sitegemei kuona wachezaji wangu wata nani, na ningetamani kuona wachezaji wetu wangekaa kwenye madirisha tena kuwapigia makofi wale jamaa, waongeze, ongeza, ongeza. Unajua mtu anayekutania. Mimi zamani niliwahi kuwa meno yangu yote yalioza. Meno yangu yalipooza walikuwa yameng'oka, yakawa yanatoka, likabakiaga jino moja, walikuwa wananitaga kijino. Nilikuwa nalia, nakasirika, nagombana na watu. Baba yangu aliniambia ukikasirika ndio wao wanataka wewe ukasirike, lakini wewe usikasirike. Wewe wakikuita kijino shangilia. Kwa hiyo mtu hata akiniuliza unaitwa nani, naambia Haji Kijino. Niko mdogo hivi. Sasa waliokuwa wananitania wananiona mimi mwenyewe ndo nalipenda hilo. Wakaanza kuacha, wakaacha, wakaacha, nimekuwa meno yameota, yameota mpaka sasa.
Nimepotea.
Kwa hiyo imefikia hatua hata ukinitania nakumbuka tu ile hali, na naamini hata wachezaji wetu watakuwa wanafanya hivyo. Wakifanyiwa chochote kibaya, tena wao ndio wawahimize hao watu kufanya. Kwa sababu uzuri hatujui Kifaransa. Wakitukana kwa Kifaransa, shangilia, kwa sababu tunasikilizaga nyimbo za Koffi Olomide. Koffi Olomide anaimbaga Kifaransa, unaweza kukuta wao wanatutumbuiza. Kwa hiyo wachezaji wetu watumie hiyo nafasi kama wanatumbuizwa. Wawe mtu akiwa tena ana hasira, wewe cheza muziki. Na sio hadharani kwa watu, umekaa peke yako chumbani, sema mimi ni bingwa. Kaa zako tulia. Nenda chooni, kaa, sema mimi bingwa. Ukiingia uwanjani, sema mimi bingwa. Kitendo cha kuvaa medali, kuna watu wangapi hawajavaa hiyo medali? Sisi tunaenda kuvaa medali, tufungwe, tushinde. Usiogope.
Cha mwisho kabisa cha kuwaambia viongozi wa Young African, lakini pia benchi la ufundi likiongozwa na kocha Nabi.
Mimi nachowaambia wafanye majukumu yao. Mimi sio mtaalamu wa kufundisha. Mimi kazi yangu ni kushangilia na kuzomea. Hilo ndio jukumu nililopewa na wazazi wangu.
Kukushangilia na kukuzomea na kuto kukutakia maendeleo kwenye unachokifanya. Kwa hiyo niseme tu walimu, viongozi wote wakae wawe wasiogope wala wasihofie. Wakiona wanahitaji kufanya hiki, mwalimu anataka kufanya sub, afanye sub, asihofie.
Asihofie.
Asihofie. Ishini nyinyi mnachokihitaji, sisi mashabiki tuko nyuma yenu. Mtakachokifanya kiko sahihi, hamjatukosea viongozi, kama mnanisikia, hamjatukosea kuanzia kwa Hersi, na kama kuna mtu yeyote anahisi labda Hersi ametukosea, sisi hajawahi kutukosea, kwa sababu tangu ameshika yeye madaraka Yanga iko hapa tulipo leo. Tunacheza fainali ya michuano mikubwa ya Kiafrika. Hajatukosea, wachezaji hamjatukosea, benchi la ufundi hamjatukosea, muko vizuri. Très bien.
Très bien. Shukrani sana. Niko na White Mapesa na anataka kufahamu kile ambacho kimetokea katika hoteli ya wachezaji kimewaathiri vipi kama mashabiki, lakini wana lipi la kuambia ama wana yapi ya kuambia wachezaji wa Young African ambao wako hapa Algiers kwa ajili ya mchezo wa fainali. Vipi Mapesa?
Na mimi kiufupi niko poa na namshukuru Mungu kwa siku hii. Tulikuwa tunaitegemea na tunaitarajia na imeshafika. Kwa hiyo hivi vingine ni mbwembwe tu ambazo zinaenda kufanyika, lakini lengo kuu ni kwenda kufanikisha lile ambalo wanasoka na pia Watanzania na kiini kabisa wana Yanga Afrika walichotutuma ili tuende tukafanikishe kurudisha kombe nyumbani. Kama ulivyosikia kuna mafataki na vitu vingine, hiyo ni kawaida kwenye michezo. Na nashukuru Mungu kwa sababu tumeshakomaa. Kwa hiyo vitu kama hivi kwetu sisi ni kawaida. Hawajafanya kitu chochote, ila tulichokuwa tunakihitaji, endapo wakipiga kombola tunaanza kukabidhiwa nini lile kombe, watakuwa wametuongezea mwendo. Lakini hapa sasa hivi hawajatupunguzia kitu na wachezaji wetu kiufupi wako safi. Niwatoe tu mashaka na pia niwatoe hofu Watanzania ambao hawapo hapa Algeria na wanapata taarifa hizi kupitia vyombo vya habari Global TV na vingine. Kupo shwari na tunachosubiria sisi ni kukabidhiwa kombe. Hayo mafataki waliokuwa wanacheza ni mabaruti yale tulikuwa wanacheza utotoni, yale ya
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.